Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na darasa zetu za kuelezea zile nyumba ambazo malaika hawaingii, na kuingia kwa malaika katika nyumba yote ina maana kushuka rehma za Mwenyezi Mungu na kupata dua za malaika kukuombeeni rehma, dua ambazo zinakwenda bila kupingwa wala kukataliwa. Lakini ndo kama katika shuruti tulilosema kwamba malaika wanakaa katika nyumba ambazo watu wake hawamaasi Mwenyezi Mungu, nyumba ambazo inakithiri kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume, au hata majalis, vikao wanapokaa. Na jambo la mwisho tulikuwa tukizungumzia ni umuhimu wa kumsalia Mtume, assalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama tunavyojua salatu ala nabi ndo kama ngazi ya kupaisha dua ya mtu ili ifike kwa Mola atakabali ile ombi lake katika dua. Na tumesema kwamba mtu ambaye mwenye kuacha kumsalia Mtume basi atakuja kujuta mwenyewe siku ya Kiyama, atapoona wenzie wenye kumsalia Mtume wanaondoka na ajir adhim, ajir kubwa sana, na ni mtu mbakhili pale anapotajwa Mtume mbele yake asimsalie Mtume, na bakhili huyu anajikosesha thawabu nyingi sana. As-salatu ala nabii ni katika ibada kubwa, kwa dalili aya hii sura Al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika fadhila za salatu ala nabii, katika fadhl na fadhaili ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni moja ni kwamba ujue kwamba unapofanya hivyo unamtii Allah, ni taatullah, taatullahi wa imtithalu awamira, unamtii Mwenyezi Mungu na unatekeleza maamrisho yake. Ndio maana yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alikuamrisha. Kwa hivyo pale unapomsalia Mtume ujue kwamba wewe unamtii Allah. Na kwa dalili pia aya nyingine, waman yuti rasula faqad ataa Allah, waman yuti rasula faqad ataa Allah, anamtii Mtume basi amemtii Allah. Wa atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini Mtume. Kwa hivyo ni maamrisho na Mola, na kwa hivyo ni ibada, na kwa hivyo ni taa, na pia na kutekeleza amri yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hapa dalili ya kuonesha kwamba Muislamu anapata ajir na thawabu kubwa katika kutii huku, yani kumtii Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kwamba wewe unapomsalia Mtume unamadhim ta'dhiman lirasul, unamtukuza Mtume kama pasavyo kutukuzwa, kwa sababu wewe kadri utakayotafuta njia ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam utaweza kuleta utukufu mkubwa kama ule anaokuamrisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kataka iwe njia ya ta'dhimu rasul kusema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam. Na huku kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umetekeleza la wajibu lilikuwa muhimu sana. Na huwa mtu huyu mwenye minadhakirin Allah. Naam. Kwa hivyo kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hata as-salatu ala nabi inaingia katika dhikr. Sio basi kusema subhanallah walhamdulillah Allahu akbar wala ilaha illa Allah, inaingia katika dhikr. Hata baadhi ya watu wamesema Walau lam yakun lidhikri illa hadha alfadl lakafa bihi sharafan, ingelikuwa katika dhikri hakuna jambo isipokuwa hili, basi ingelitosha kuwa ni heshima kubwa. Naam. Na kadhalika katika fadhila za salatu ala nabi ni dalili ya kuonesha ukarimu. Mtu ana ukarimu. Kwa nini? Kwa sababu salatu ala nabi inaonesha njia ya ukarimu, tadulu ala aljud. Na hii bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi za hadithi zake zenye kuleta maana kwamba yule mwenye kumdhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam inda dhikri ismi, anaposikia jina lake likitajwa, fahuwa anapata thawabu, asiyemtaja fahuwa bakhil. Kwa dalili ya hadithi inasema raghima anfu rajul, raghima anfu rajul dhukirtu indahu falam yusalli alayya, yani akitaka sitaki mtu, kama nikitajwa mimi ndo anisalie, kama hajanisalia basi huyo amefanya kosa. Inampasa mtu yoyote pale ninapotajwa kwake anisalie. Kwa hivyo kila Muislamu anatakiwa anaposikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajwa amsalie Mtume. Lakini mara nyingi sisi tunasikia Mtume anatajwa mbio mbio, watu wanasahau. Sio kwa anakusudia asimsalie, lakini anasahau mtu. Lakini deni liko kwako. Ukikumbuka na katajwa Muhammad lakini sijamsalia, lete nalipa zaidi, kwa sababu ukikumbuka siku zote Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Kahf, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, usiseme mimi kesho nitafanya hichi hichi illa an yasha Allah, ila useme insha Allah, ila useme nini? Insha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, na umdhukuru Mwenyezi Mungu ukisahau. Utakuja utakumbuka baadaye, sijasema insha Allah, basi mtaje Allah. Yani kama kulipa kile ulichokiacha kule, itakuwa kama kwamba umekuwa miongoni mwa watu ambao wenye kumtaja Mwenyezi Mungu ukisahau. Kwa kila jambo, kila jambo useme insha Allah. Naam, kadhalika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya kuonesha heshima unamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuja tukasoma aya katika Surat Al-Ahzab na katika Surat Al-Fath inna fatahna, soma aya inasema nini? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Katika Surat Al-Ahzab wa da'iyan. Surat Inna fatahna, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Inna arsalnaka shahidan, hakika wewe Muhammad tumekupeleka ili uwe shahidi kwa umma wako, wa mubashiran, na kuwabashiria pepo kwa wale watakao kufuata, wa nadhira, na kuwapa onyo kali kwa wale watakao kupinga. Ili tuwafanyie, tumekutuma wewe ili wao lituuminu, na arsalnaka shahida mubashiran lituuminu billahi wa rasulihi, ili wamwamini Allah na mtume wake, watu'azziruhu watuwaqiruhu, watu'azziruhu, na mumsaidie anapotaka himaya kwenu mumlinde, watuwaqiruhu, na umpe heshima yake, mumtukuze. Hii tawqir, kumtukuza Mtume saa salam na kumwekea heshima. Halafu pia watusabihuhu bukratan wasila, na kumsabih Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Kwa hivyo hapa tawqir nabii ni tashrif, kumtukuza Mtume saa sallam na kumadhimisha. Tawqir bi maana kumwekea heshima yake ni moja katika ibada kubwa, na kwa hivyo alau umempa haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya tunaeleza.
Kwa hivyo tunasema kwamba kumsalia Mtume kunajalia majalis, vikao vina baraka, vinashuka rehma, malaika wanahudhuria na wanakuombeni dua, kinyume na vile vikao ambavyo hapatajwi la Mtume SAW sallam, wala hakuna dhikri wala hakuna chochote. Kadhalika katika nyumba ambazo zisizoingia malaika ni nyumba ambazo baitun yakthuru fihi as-sab, nyumba zenye kukithiri matusi, watu wanatukana tu katika nyumba, chochote hakitoki kisafi, midomo michafu ya watu, wanalaani kila kitu, wanatukana chochote kile. Na ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza kwamba masahaba wasitukanwe, basi watu wangelisema wanaosema, kwa sababu kumtukana mtu yote inakataza, si kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutukana waliokufa inakatazwa, kutukana mashetani. Zamani kulikuwa na desturi mtu anatukana dahr, umri wote anatukana. Kwa nini Mungu ameniumba mimi? Kwa nini anatukana wakati ambao yeye amezaliwa? Na wengine wanatukana jogoo katika makatazo, kwa sababu kuna hadithi ambayo inaeleza wanatukana jogoo na kutukana na kusema maneno yasiyofaa mtu anapokuwa anaumwa akiwa na maradhi au matusi ya jumla. Muislamu ajue kwamba ili malaika awe daima pamoja naye katika majumba yetu, wawe wanazuru na familia zetu, mtu lazima uhifadhi ulimi wake. Mtu ahifadhi ulimi wake. Falisanu imma an yuskina almar'a aljinan am yukib ala wajhi fi nnar. Ulimi unaweza ukawa sababu ukamdidimiza mtu, ukampeleka mtu peponi au ukamdidimiza katika moto, ulimi. Na hapa tunakuja katika hadithi ya Mtume saa salam aliyomwambia kwamba kufu an hadha, kauzuia Mtume saa salam anaambia Muadh, ya Muadh, kufu an hadha, akauzuia ulimi, uzuie ulimi huu, sikae ukajisemea semea. Muadh anashtuka, Muadh ibn Jabal anasema, anaambia Mtume sasa, ya Nabii Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, yani sisi tutaulizwa kila tunachokisema, tutapewa thawabu na dhambi kwa kila tunachokisema. Akamwambia Mtume sasa, thaqilatka ummuk, thaqilatka ummuk ya Muadh, yani mamako akupoteze we, yani waangamie asikupate. Yani tabiri wanatumia Waarabu thaqilatka ummu kama mtu kuleta lawama vile, na au kama wengine wanasema kama ni tusi sasa. Lakini hali Mtume saa salam anatukana taban la, ilikuwa ni ibara ya kumshtua na kumzindua tu basi. Kwa hivyo hasara kubwa utaipata ikiwa hujui umuhimu wa ulimi na kutekeleza yale yalikuwa wajibu na kujiepusha na yale yanayokatazwa kwa ulimi huu. Thaqilatka ummuka ya Muadh. Akasema Mtume sasa akamwambia, wa hal yukabu nnas fi nnar ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaid alsinatihim, na hal jambo gani lililokuwa kubwa lenye kuwavurumisha watu wakadidimizwa kwa nyuso zao au kwa pua zao wakadidimizwa kwenye moto, yani kutumbukizwa motoni, ila kutokana na uchumi wa ndimi zao. Hilo ndio sababu kubwa lao, na kwa hivyo wengi wataingia motoni kwa ajili ya ndimi zao. Kwa hivyo hapa dalili ya kuonesha kwamba ulimi unataka kuchunguza sana.
Ulimi wataka uzuie kweli kweli, kama ilivyokuwa kalimatu tayyiba, neno jema ni sadaqa, kalimatun tayyiba sadaqa. Kadhalika kutabasam mbele ya uso mwenzio, kuonesha bashasha na furaha pia ni sadaqa. Kadhalika maneno yasiokuwa na maana, ghiba, namima, kusema watu, matusi, sab, maneno ya uchafu, haya yote haya ni hasara na kumfilisisha mtu huko akhera. Ataona thawabu zake nyingi zimepotea kutokana na ulimi wake ulikuwa ukipoteza thawabu kwa maneno yasiokuwa na maana, maneno ya uchafu. Na bali hata mtu hufukuzwa katika rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ujitahidi ewe ndugu yangu katika kuzuia ulimi wako, ujalie daiman una unyevu wa dhikr daiman, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, as-salatu ala nabi, kusoma Qur'ani, maneno mazuri daiman, uzoeshe ulimi hata usiwe mkavu kabisa. Usimwachie shetani akaja akakupulizia ukaona maneno sio na maana. Uwe mwenye kumiliki ulimi wako ili ujimiliki nafsi yako. Ufanye hesabu kwa kila neno unalosema, iwe wewe unalimiliki neno, sio neno likimiliki wewe. Neno likikumiliki wewe, ukalisema neno likamathiri mtu, utabakia umri wako wote unakaa unajuta kwa neno lile. You are a slave of that word, umeshakuwa mtumwa wa neno lile. Utakaa tena ukihangaika kutaka radhi na kuomba msamaha na nini, naam, mbali dhambi zinazochuma. Kwa hivyo miliki ulimi wako, ficha ghadhabu zako, kwa sababu kadhmul ghaidh katika aya Surat Al-Imran tunaposoma, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni mbio katika maghfira kutoka kwa Mola wenu. Wa janna, kimbilieni kwenye bustani huko za peponi, ardhuha, upana wake kama samawati wal ardh, mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, umeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu tu. Alladhina, wepi hao? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wenye kutoa mali zao katika umaskini na katika utajiri. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuficha ghadhabu zao, wanazizuia kabisa, hawazitoi. Kadhimul ghaidh, anachemka moyoni huku, ghadhabu kali anayo, lakini anaizuia kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ni sharaf kubwa mtu kutekeleza amrisho hili la Allah. Ni sharaf na heshima kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu aliamrisha jambo, walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao na ghadhabu zao, nikaweza kuzuia. Kadhmul ghaidh ni khuluq Qur'ani, ni umbile la Kiqur'ani. Qur'an ndio inatufundisha umbile la Mwenyezi Mungu mwenyewe, kajaalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lijaali Allah tabaraka wa taala min sifati almuttaqin, uiddat lilmuttaqina alladhina wale wacha Mungu ambao wale yunfiquna fi sarai wadh-dharai walkadhimina alghaidh, alafu sitoshe walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wasamehe wenzako ili upate kusamehewa na wewe. Wewe hutaki kumsamehe, unategemea Mwenyezi Mungu naye pia atakusamehe. Lazima uwe mwenye kusamehe ili upate rehema za Mwenyezi Mungu. Lazima utafute radhi za Allah. Njia yote ya kupata radhi za Allah, tekeleza jambo. Kadhmul ghaidh, kuzuia hasira zako na halafu kusamehe, yani usitaje tena jambo hili, ulisahau kabisa. Wallahu yuhibbul muhsinin. Hata maneno haya yako baina lilmuttaqin, uiddat lilmuttaqin, wallahu yuhibbul muhsinin, attaqwa wal ihsan, zote zimeranda kwenye kauli alkadhimin alghaidh, zote zimeranda kwenye kufu an hadha lisan, yote katika nini? Katika kuzuia ulimi wako. Kwa hivyo ukitizama kadhmul ghaidh, kuzuia hasira, ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu Amemjaalia yule mtu mwenye kumcha Mungu na mwenye kufanya ibada zake kwa ihsan. Lianna almar, binadamu alivyo, biasgharaihi, udogo wake binadamu, lakini vitu viwili vinamfanya mkubwa, qalbuhu wa lisanu, qalbuhu wa lisanu, moyo wake na ulimi wake naweza kumdhalilisha, naweza kumtukuza. Alqalbi inamtukuza kwa Allah, kwa imani yake, walisan inamtukuza mbele za watu wanapokuwa na maneno mazuri na kusamehe na kila jambo la kheri akiwa analitamka linamfanya yeye awe ni mtu wa hali ya juu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimruzuku mtu qalban tahiran, moyo uliokuwa msafi uliotakasika, ihsas zake zote ziko safi kabisa, walisanan tayiban, na akamruzuku, idha kana Allah amemruzuku mtu ulimi mzuri, tayyib alqaul, kauli zake zote zinakuwa ni nzuri, faqad awsaa lahu fi alfadli watawfiq, Mwenyezi Mungu amempa wasaa mkubwa sana katika fadhila na kupata tawfiq katika mambo yake. Naam. Anasema watu wamesema kwamba kalimatu tayyiba taamal fi insan amal sihr, inafanya amali za uchawi. Neno zuri, mtu wa nyoka nini pangoni, lazima sinavyosema. Kwa hivyo subhanallah, binadamu akichunga ulimi wake, kila neno analolisema alifanyia hesabu, basi ajue kwamba yuko pazuri sana huyu mtu, yuko katika hali nzuri mbele ya Mola wake. Naam, ujue kwamba ulimi wako ndio wenye kufasiri, atarjuman, ndio unafasiri na kuweka wazi yale yaliyokuwa katika moyo wako. Kwa hivyo akli linsan hujulikana kutokana na ulimi wake. Na Luqman al-Hakim alipokuwa anataka kusema neno halijui, anataka kumuuliza Daud alayhi salam, akanyamaza, hajauliza. Ikawa mwenye Daudi akalielezea ile jambo, anaambia ingelikuwa nimekuuliza swala hili ingeonyesha ujinga wangu, bora niliponyamaza nikapata kujifunza kwako moja kwa moja. Zama hata katika jambo la kusema tu lolote lile, siri zako, moyo wako, tabia zako zote zinaonekana kutokana maneno mengi sana, maneno mengi dufuru tupu, debe tupu, halina chochote. Unajidhihirisha wewe mbele ya watu, kila ukizuia neno lako heshima yako iko juu, kwa sababu hajui siri yako mtu. Kwa hivyo hikma kubwa katika kudhibiti ulimi, ili usikae ukasema maneno yote tu ya upumbavu. Unaweza ukasababisha malaika wasiingie katika nyumba yako kwa sababu ya mdomo usiokuwa na maneno mazuri, maneno machafu, maneno matusi, maneno ya kutukana, maneno ya kusema watu, maneno ya kufitinisha, maneno kila aina. Haya yote haya yanasababisha mtu kupoteza thawabu zake nyingi, yanasababisha mtu kubaidishwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuzitengeneze nyumba zetu, tusikae tukilaani laani kila mara. La yakunu almu'min la'ana, mu'min hawezi kuwa mwenye kulaani. Tuzichunge ndimi zetu. Ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum, hampendi Allah kughufirini? Basi ikiwa mnapenda wasamehe wenzenu ili mpate msamaha Mwenyezi Mungu. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.